Kwa zaidi ya saa 8 kuamkia leo, wafanyabiashara walijaribu kwa mbinu zao kupambana na makali ya moto ambao hadi sasa chanzo chake hakijabainika bila mafanikio. Matokeo yake yakiwa ni mali ya dhamani isiyotambulika kugeuzwa jivu.
Ilipukiwa na moto kubwa sana ambayo imesababisha madhara makubwa, hasara kubwa, imeteketeza jumba nyingi sana, biashara za watu. Tunakadiria hasara ya hali ya juu sana, ambayo kusema ukweli sisi tunaona ikiwa ni aibu kubwa sana kaunti mzima, ambayo tuna viongozi, tuna rasilimali, tuna mali ambazo hizi biashara ndio zinalipa zile ushuru ya kusimamia biashara zetu kulindwa na hata hiyo serikali kuwa na pesa. Tunashangaa sana tunapopatwa na janga kama hili, hatuoni msaada.
Kisa hiki kimevutia shutuma kutoka kwa viongozi wa kaunti ya Kajiado waliolimbikizia lawama serikali ya kaunti hiyo kwa kukosa mipango madhubuti, haswa magari ya kuzima moto kunaposhuhudiwa visa kama hivi.
Pia ningeomba kaunti ya Kajiado wapambane, ikuwe kazi kama hii ikitokea, magari ya moto ikuwe alert, communication unit ikuwe na strategy ambayo wanaweza okolea watu mapema wakati visanga kama hizi zinapotokea.
To make sure that mambo kama haya, watu wamepoteza mali. Tunashukuru Mungu kwamba hakuna maisha ya watu ambayo imeweza kuwa affected, lakini ukweli ni kwamba tunaona shida katika kaunti yetu Kajiado.